Mahali wanapokutana mara nyingi huwa hapaharibiki jambo, na kukaa pamoja hivi ni jambo la busara sana, jambo la busara na hekima, kwa sababu inachukua muda wa kumsikiliza mwenzako, changamoto zake, lakini pia na kuzitolea suluhu, solution ya matatizo yaliyopo. Wafanyabiashara jamani, ni watu muhimu sana, ni wadau muhimu sana kwenye jamii yetu ambayo sasa tunataka tuhame katika uchumi huu wa chini sana, tunaenda hatua nyingine. Kwa wilaya yetu ya Biharamulo, vyanzo vya mapato ni pamoja na nyinyi wafanyabiashara wetu. Tuna wajibu mkubwa sana wafanyabiashara wetu kuhakikisha kwamba mnatushika mkono, mnafanya kazi pamoja na serikali. Lakini na serikali pia inatakiwa itambue mchango wenu na kuuthamini. Mchango wenu ni mkubwa sana. Ukishakuwa na gap kati ya serikali na wafanyabiashara, tayari kwenye wilaya ile kuna tatizo, tayari sehemu ile kuna tatizo. Na ndio maana sasa tunaona hizi changamoto zote hizi ambazo mmekuwa mkizieleza hapa ni nyingi, kumbe zimerundikana, ni zingine za muda mrefu, za siku nyingi, hazikuweza kuwa addressed vizuri. Laiti zingekuwa addressed toka miaka miwili mitatu iliyopita, tusingekuwa tumefikia hapa tulipo. Mlikuwa mnaenda vizuri tu, hapa katikati sijui akatokea shetani gani huyo, sio rangi gani huyo shetani huyo, communication ikawa hamna, vikawa havipo tena. Baada ya hapo what happened? Wafanyabiashara mkaona mkae pembeni. Chochote nafikiri tulichokuwa tunahitaji sasa kutoka kwenu hatukuweza kukipata tena. Hilo nimelipata, nimelisikia, nikaona sasa ni muda mwafaka nihakikishe tunarudisha hayo mahusiano ambayo yalikuwa muda mrefu ya kuridhisha kabisa. Mahusiano hayo sasa nawaombeni wafanya biashara wetu wa wilaya Biharamulo tuyaendeleze kama yalivyokuwa awali. Mlikuwa mnatusaidia mambo mbalimbali, michango mbalimbali ya maendeleo ndani ya halmashauri yetu, ndani ya wilaya yetu. Sasa yarudi. Kikao hichi kilikuwa cha kutengeneza Biharamulo mpya. Biharamulo tumejizaa upya. Wazee wako hapa, wakandarasi wakongwe. Na shughuli za ukandarasi hizi tu tunaanzia na hawa wazee wetu hao tuwaenzi, wamefanya mambo mengi ya kunufaisha Biharamulo hii, wameifikisha Biharamulo hii inayong'aa sasa hivi. Hawa wazee hao. Lazima tutengeneze mazingira ya kuhakikisha biashara zao zisirudi chini, ziendelee kuimarika, ziendelee kupata faida kubwa, faida kubwa, na sisi tunapata mapato halmashauri. Uongo kweli? Hivi mnajua hata Mwenyezi Mungu anachukia mtu maskini? Hataki mtu maskini. Ukiwa maskini, ama kanisa mazuri hayo tunaona yamejengwa kwa nini? Kwa fedha. Sasa wewe unaenda kutoa sadaka shilingi 100, kuna kanisa litajengwa kwa shilingi 100?